Unajua nikikwambia choices have consequences, lazima ukuwe unasikia jo. Na kila kitu yenye unafanya lazima ufikirie before kwenda kuifanya. So Diamond Platnumz alidhania kuwatukana wa Tanzania na kusimama na hicho chama kiliua watu, hiyo ndo inampea pesa na kila kitu. Na ndio maana kuna mtu alisema siku moja, Diamond ama wasanii wa Tanzania bila wa Kenya na bila CCM hiyo ya Samia, hawa watu hawakuli. Na hiyo ni ukweli, hawa watu hawakuli. So Diamond alichachia, akachachia, mimi nasema ndo alichachia vita. Akachachia, akachachia, sasa kumeharibika, watu wanapigwa risasi, sasa kuna maandamano mbaya mbaya, akahepa, akakuja Kenya. So na Kenya nako tulikuwa kama tulikuwa tumemngoja kwa sababu alikuwa mahali huko Nyali, sijui Mombasa ama wapi. Wakenya wakampea ngapi? 6 hours. Just 6 hours. Akaambiwa lazima utoke Kenya. Lazima uende ukabishane na ukapambane na hali yenu huko Tanzania. Alifanya nini? Na huyo Diamond Dubai. Hakuna kitu mbaya ama hakuna kitu inakuwa mbaya kama heri uchukue Kenya wewe Diamond nakwambia kuliko uchukue huko kwenu Tanzania. There is nothing bad like uchukue kwenu nyumbani. It is very bad. Na sasa nataka ujiulize swali rahisi sana, swali rahisi sana. Mambo ikiendelea kuwa vizuri ama mambo ikitulia, I am sure mtakuwa mna host shows zenu huko za kuimba ndio mpate pesa. Unataka uniambie kama kuna show yako moja hivi itajaa? Hakuna. Hakuna show yako itajaa kwenu Tanzania. Sasa hii umechukiwa, sio wewe peke yake, wewe Diamond, Rayvanny, Harmonize, Zuchu, jana Zuchu ni mtoto. Billnass, Jux, nyinyi wote akina Nandy, hakuna mtu anawasikiza. Sasa hiyo ndio inaendaga. Mnafaa mjifunze na wasanii wa Kenya. Kumbuka siku ya maandamano ya Kenya, wasanii wako pamoja na wa Kenya. That's why you should be loyal to your country, not to the leaders. Okay? Hiyo ndio mnafaa kuelewa. Lakini nyinyi kwa sababu unapatiwa pesa kidogo, unaenda unatukana watu wa kwenu. Very bad indeed. Very bad. Tutaona kama show zenu zitakuwa zinajaa. Tutaona tu. Tutaona. Sasa umehepa, umeenda sijui Dubai, umeenda wapi? Bado kwenu utarudi. Utajaribu kuomba msamaha, hakuna mtu atakusikiza. Na ukirudi utakuwa umengojewa. Hata kama uko kwenu na umejificha, siku utatokelezea hivi, utakuwa umengojewa, utaona wewe. Wewe ni matako sana wewe. Mnafaa mjifunze na wasanii wa Kenya. You know, nyinyi ndo watu wa Tanzania ama majenzi wa Tanzania wanawaangalia kama role models. Sasa kama role models ni matusi, mnafaa mjifunze na Kenya. Akina Harmonize, nataka nikuulize swali ama niseme hivi. Time Samia aliwin election, hakuna mtu alienda kwa Insta story yake akasema congratulations Samia, kwa sababu vitu zilikuwa zimefanyika huko. Time ya kuapishwa hakuna mtu alijitokeza. Hii maandamano watu wengi waliuliwa, hakuna mtu alitokea akasema polisi wachane kufanya hivi tena. Hakuna mtu alitokea, mlijificha yote mkahepa Tanzania. You are not royal to your country. You should be a royal person to your country, not to the leaders. Okay? Hiyo sasa ndio inaitaka kuchukiwa. Na ukirudi kwenu wewe ama ukuje Kenya kwa show, wewe utaona moto wewe. Wewe utaona moto. Na sio peke yako, na wasanii wote wa Tanzania wote, akina Ommy Dimpoz, ni maumbwa sana nyinyi. Hiyo ni ufala sijaiona. Mjifunze na wasanii wa Kenya kusupport, si lazima usupport serikali mbaya, no.